Guys, is our man Dangulo Official. Tuko hapa hivi, tuko kwa church. Pastor Ken ameenda mashughuli kiasi, so tuko kwa hii church yake, tumetulia. Tumemaliza maliza usafi kidogo. Tuko hapa hivi hawa previous tulikuwa tumeonyesha hawa alikuwa ameenda hosi kuangalia mtoto wake vile ako. Atawaambia vile mtoto wake anaendelea, vile mtoto wake ako sasa atawaeleza. But mtoto hayuko hali mbaya sana, si ndio? Hawa si yako at least. Sio vile ulimpeleka huko.
Lakini venye anasumbua. At least amepewa dawa, kadungwa shindano akakuwa at least. Lakini si unaona bado tu anasumbua. Hata usiku halali.
So guys, zidini kutuombea, zidini kutuweka kwa maombi. Tuko hapa kwa church ni kung'ang'ana na life. Unajua vile life inatupeleka hivyo ndio tuko. Nani alikuwa amekaa hapa hivi imebidi aende atengeneze nywele. Kuna wale wamesema Leona atengeneze nywele ama anyoe. Tumeamua ile kidogo imepatikana tumempatia aende atengeneze nywele. Si ndio Hawa?
Leona ameenda na pasta by the way. Ameenda kutengeneza nywele juu sasa imesemekana hawezi nyoa. Uko wao si imesema hawezi nyoa hiyo nywele. Lakini juu ilikuwa inakaa vibaya, tumesema tu atengenezewe.
So Leona ameenda kutengeneza nywele. So wale watu mlikuwa mnaulizia Leon ameenda kutengeneza nywele. So guys, zidini kutuombea. Alafu guys manze, hatuna au unajua better mtu aseme ukweli, si ndio? Hatuna phone ya kushoot. Phone yetu ya kushoot ilipasuka. Sijui Hawa ulishaonyesha kwa nini kwa community.
Si nili.
So phone yetu ya kushoot ilipasuka. So if someone ako hapo nje anaweza tusaidia na kitu kidogo to buy simu ya kushoot, tuta appreciate. Ndio juu simu tunatumia ni ya mtu, tunaomba tu simu ya kushoot. Hii tuko nayo haiwezi shoot. Hii ni ya kuchukua tu sauti. Na hata yenyewe imebreak, haiwezi shoot. Yaani tuseme kamera yake ni mbaya. So guys, if someone ako hapo nje anaweza tusaidia na simu ya kushoot, tashukuru sana, ta appreciate. So guys, kando yetu tunaona Irene, ule mama mwenye watu wengi mlikuwa mnamuita mama mchawi, but sasa hii msimuite hivyo. Ni mtu yani tuseme ni mwili yake ilikuwa inatumika. Pia ndo ampatia wasalimie na yeye ndo na tuko hapa waeleze story yake tumjue zaidi. Juu hata si hatumjui. Itabidi tumjue zaidi, tujue ako aje, ako vipi, anaishi wapi, yeye ni wa wapi, yeye anatoka wapi. Time ni yake leo. So mimi nilikuwa nataka tu kuwasalimia, niko sawa, niko fiti, tuko poa, tunaendelea mzuri, yani I hope kwa maombi, tukiwa kwa maombi tuko sawa. Si ndio Hawa?
Aki, kwanza nashukuru sana hapa kwa church. Watu ni wazuri plus pastor wetu. Walai ni wazuri. Kama ingekuwa ni mtu mwingine hata angesaidia. Imagine, hebu niambie wewe unakaa hapa cameraman Leon. Sasa ndio huyu tumeleta madhi huku. Na tuko sawa imagine. Hata mimi wanikatazi kuingia church.
Kweli. So guys manze, mimi nashukuru sana manye pia tushukuru sana kwa pastor wetu ametusaidia sana. Juu kama si yeye sijui tungekuwa wapi. Juu hapa ndani sijaona pepo yoyote ikiingia kwa church. Hakuna pepo inatusumbua ndani ya church. Kama ni kuupload video zetu sasa tuna upload hapa ndio isibadilike title. Unaona? Tunajaribu kuupload video zetu na hapa ndani. Tukiupload na hapa ndani haiharibiki ama haitolewi. Unaona? So ndani ya church I hope tuko safe. Safe tukiwa ndani ya church. So naruhusu tu madhe atusalimie, asalimie na waeleze hii story. Nitakuwa namuuliza swali baada ya swali. So madhe, naomba tu usalimie wa fans. Unajua tunakuwa na fans wengi. Hizo video nimekuonyesha hizo zenye walikuwa wanatuuliza za uchawi. Hao ni mafans wetu wale wanatuwatch. I hope umeona vile walicomment. Ulikuwa unadhani nakudanganya ulikuwa mchawi. So wewe umejionea mpaka ulikuwa unapotelelea, unakuja unapotelelea.
Nimejionea.
So ningependa tu wasalimie na uambie manze kama ni msamaha utawaomba msamaha wakusamee, juu unajua si kitu poa. Si kitu poa na si wewe ulikuwa ndani, si wewe ulikuwa unafanya.
Si ati alikuwa anataka.
Na si ati ulikuwa unataka. So itabidi tu waeleze.
Hello guys, mimi kwa majina ni Irene na sehemu yangu ilikuwa kama mchawi, na sasa saa hii naona nimesharudi, nimekuwa sawa.
Hebu shikilia hivi kidogo.
Pastor aliniombea, kumbe hata sikuwa mimi, nilikuwa ninasumbuliwa. Sasa kama video zote zenye mliwatch, mnaona mambo yenye nilikuwa nafanya, hata watoto wenye nilikuwa naroga, wamama, aki kweli mnanisamea tu kwa ajili nimekuja kujielewa, si kuwa mimi, kumbe si kuwa mimi.
Hiyo mapepo hiyo na mashetani zilikuwa zinanitumia. Lakini saa hii niko sawa, hata vile mtaona kweli, mtaona mahali penye niko, niko sawa, nimebadilika. Yaani mavazi nilikuwa nayo siko nayo, saa hii niko sawa kabisa, nimeokoka, tena niko kanisani.
Kwa kanisa.
Saa hii niko kanisani na nimeishi vizuri. Kweli hata nyinyi wenyewe mkiangalia mnaweza ona kweli Mungu ako na anatenda. Watu wangu wamenizunguka, wamenisafisha, wameniosha, nimerudi kuwa sawa. Kwetu kwenyewe ni huko sehemu ya Butere na sijui vile nilijipata sehemu ya mbali.
Hiyo
Sijui vile nilijipata.
ilikuwa tu wasalimia hapo. Mimi ndo nakuuliza swali baada ya swali juu najua hivyo utaenda haraka watu wakose kuelewa.
Sawa.
So I hope mwambia anaitwa Irene. Irene ni mama mpoa, si mchawi vile siku anasema vile ameeleza. Huyu ni mama mpoa tu, ni shetani ilikuwa inamtumia. Vile unajua some people hapo nje hawezi amini, wanadhani ni vitu za ujinga tunafanya, lakini shetani inaweza tumia mwili yako kukuharibia jina. Si ndio madhe?
Mm.
Shetani inaweza tumia mwili yako kukuharibia jina. Shetani inaweza fanya anything ili aone mambo yake imesucceed, but kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu ama kwa Mungu akiwa kando yako ama mbele yako, hakuna kitu itakufanyikia ama hakuna jambo lenye shetani atafanya liweze kutendeka. So madhe, mimi ningependa tu kukuuliza tu swali baada ya swali juu sisi tuko hapa hivi tunataka kujua zaidi.
Mm.
Unaona? So tungependa kuuliza hapo hapo kwako, hapo penye palikuwa kwako, penye ni kwako.
Mm.
Penye tumekwambia lazima tupeleke hapo maombi.
Mm.
Umekaa hapo kwa muda mgani ukiwa blue? Ulikuwa unakaa hapo, ulikuwa tu sawa ama ulikuwa tu vile the same same vile tulikupata ukiwa mchawi?
Kiwa anasumbuliwa. Vile mlinipata nilikuwa mchawi hivyo ndio nilikuwa nakaa tu hiyo maisha hivyo.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Sasa hata
So umekaa mchawi kwa miaka ngapi?
karibu miaka 5 kwa inaelekea 6 yenye sasa nyinyi mwenyewe mmenipata hiyo nilikuwa niko kwa ya 6 sasa.
5.
Na nikiwa tu mchawi hivyo.
So madhe, mimi ningependa kuuliza hii mambo na uchawi, ni wewe ulikujitakia uchawi ama shida ni nini?
Mimi hata vile sasa nimerudi akili yangu mzuri, hii kitu acha nifikirie, ilikuja nikanda kama tu mshtuko na nilikuwa tu niko tu sawa kwa boma yetu yangu. Sasa ikakuja tu kama mshtuko tu na nikashtuka, kushtuka hiyo na nikapoteanga tu kabisa. Kupotea hivyo ni sasa ikakuwa tu ni mambo ya uchawi, ni mambo tu ya vituko vituko tu vya uovu uovu hivyo tu vile mlinipata. Lakini si kitu ati nilienda, lakini ilikuja tu kama tu mshtuko vile unaweza tu umekaa tu vizuri, unaendelea na kazi yako, unashtuka tu. Yaani ni kama tu kitu unavalishwa kitu hivi. Ndio nilisikia, nilijihisi tu na sasa hiyo fahamu sikujielewa hata. Na nikaanza kuwa sasa mambo ya uchawi hiyo.
Na nikuulize, hiyo kanzu yenye tulikuombea hawaka kuguza ikapotea, hiyo kanzu ni ya kiuchawi ilikuja tu kwako ama wewe ulisikania iko kwako ama ni yako?
Hiyo kanzu sasa mimi nilishtukia tu nimevalishwa.
Unaona? Ni kama huyu Maxwell
Nadhani ni kama hiyo mshtuko yenye nilishtuliwa hiyo ndio nilivalishwa hiyo wakanigeuza
Sasa kumaanisha hiyo kanzu ndio shetani mkubwa aliingia ndani yako.
kabisa.
Mara ya kwanza tukikuja kwako hukuwa na hiyo kanzu, si ndio?
Kabisa. Sikuwa nayo.
Umeweza kuwa naye juzi. Ama ni Maxwell ndo alimweka.
Juzi.
Unajua kuna shetani anaitwa Maxwell. Ya, anajaribu kujaribu kuona kama atageuza ulimwengu kuwe wake. So maybe yeye ndo anatumia kanzu. Hata kuna kanzu fulani ya red inatufuatanga. Kanzu, you can imagine kanzu inaburuka peke yake inatufuata. Unaona? So hiyo kanzu yako si ya kwanza sisi kuona ikipotea kwa mwili ya mtu. Hii yako ni ya pili. Kuna huyu jamaa, huyu umeona huyu mrasta mwenye ametoka hapa ameenda kutengeneza nywele. Huyo pia alikuwa shetani ilikuwa ndani yake, ilikuwa na kanzu ya red, ilikuwa inamfuata hivyo hivyo.
Wah.
Unaona? So madhe, hii mambo bana inafaa sasa vile umeshika hivi kanisa, unafaa unakaa na sisi hata vile tumeona tumeoshaosha viti nini. Nimeona pia umefanya fanya huku juu safi. Hivyo hivyo tu, alafu tuamini Mungu wako.
Mimi hata yani ninashukuru Mungu. Vile nimerudi hivi nimesikia sasa tena nimesikia mwili yangu iko sawa. Ninakula, sikuwa nakula. Siwezi kula, viwezi niruhusu nikule. Kuoga hii unaambia tu usioge na sabuni, oge maji tupu. Usioge na sabuni, uoge tu maji tupu.
mapepo wanaoganga.
Na tena hata zingine uogi, unafanya tu maji.
Sasa umeshaoga.
Na sasa nikuulize juu wewe umekuwa huko na naona wewe ni kama bado unakumbuka vitu zilikuwa huko.
Mm? Mm?
Hawa watoto walikuwa wanachukuliwa, walikuwa wanapelekwa wapi?
Hiyo hapana, hiyo itabidi mpaka niwe tu kwa maombi kali ndio niseme.
Unaogopa?
Najua saa hii bado pastor anaendelesha hapa na maombi. Sasa hiyo itachukua muda, lakini mahali pabaya
Lakini utatuelezea.
Pale watoto wadogo juu si mtoto mmoja anachukuliwa mawili, si ndio?
nitawaelezea. Asini wengi.
Na si nimeona uko na mtoto mwingine hapa hivi. Huu sasa ni mwenye uliokoa huko ama ni wako?
Huyo alikuwa tu wangu. Sasa hata sijui penye alibakianga vile nilichukuliwa.
Unajua guys, huyu mama ako na mtoto.
Sasa
Unaona ako na mtoto mdogo. Ah, ndio ule nimemweka hapa. Ja toto. Naweza mbeba tu. Alafu your face ya mtoto hii. So huyu mama ako na mtoto mdogo. Mtoto angalia huko. Watu huku nje si wazuri. Hebu mkinge uso. Bora aonekane tu ni mtoto. So guys, huyu mama ako na mtoto mdogo. Hata si wenyewe tulishangaa akituambia ako na mtoto mdogo na anataka kumwendea. So si tulimzindikisha mpaka kwake. Tukapata jirani yake ndo ako na mtoto. Anasema tangu hiyo siku mama atoke kwa hiyo nyumba. Wanasikianga tu makelele kwa nyumba lakini hawajai muona. So mami, mimi ningependa tu uambie. Unajua our fans wakikuona walikuwa wanadhani wewe ni shosh. Unaona? Hivyo ndo walikuwa wanachukulia. Walikuwa wanadhani wewe ni shosh. Lakini sasa kitu tunashangaa ni ati uko na mtoto mdogo aje? Ama ni wa dada yako ama ni wa sister yako?
Huyu ni wangu.
Ni wako.
Sasa vile hiyo mashetani ilinichukua, ilibidi tena watafuteko mtu mwenye ako upande wetu, yaani mtu mwenye anakaribia na ukoo wetu. Sasa yeye ndiye alikuja akabaki na mtoto. Kwa ajili walishindwa nimeenda wapi. Walikuwa tia hata pia wananitafuta.
Oh, unajua
Sasa wakabaki na mtoto.
sasa huyu mtoto juu sisi tukimleta hapa kwa na mtoto. Dangulo si wewe ulikuwa hapa, alikuwa ameletewa mtoto. Alikuwa ameletewa mtoto.
Si mtoto tumemwendea jana na pasta.
Oh.
Tukapata jirani. Juu madhe alituambia ako na mtoto, mtoto wake ako wapi? So sisi tumetoka hapa na pasta jana tukaendea mtoto kwa hiyo plot, tukapata jirani ako na mtoto. Bila unatuambia ati sijui mtu wa familia, hatukupata mtu wa familia na mtoto wako, tulipata naye jirani. Jirani akasema alipata mtoto ametupwa wapi kwa mlango ya.
Na mlango yake.
Na wewe kwako kumefungwa na ndani na makelele zinalia ndani, masauti za watu zinacheka ndani.
Sasa kunaona sasa vile fahamu ilirudi, pastor nikamuulizia, akaniambia kuna mtu wako alikuja kuchukua mtoto tena akamwa. Sasa kumwacha hivyo ndio majirani wakamchukua.
So guys, manze, huyu ni mama tu wa kawaida, unaona hata mtoto ako naye mtoto mdogo. Hata si tumestuka, si ati nini, hata si tumestuka, kumbe ako na mtoto mdogo.
Pole.
Hawa pia mtoto wake anasumbua, ni mgonjwa. So madhe, mimi ningependa uambie watu unatoka pande gani. Ndio wengine wanajua wameshasema wewe ni Mluya, lakini hatujui kama ni Mluya. Wewe ndio utawaambia unatoka pande, waeleze tu polepole pande gani unatoka ni pale, pengine uko na fan hapo na anakujua, unaona? Na pia madhe pia anahitaji support. Haizi rudi kwa ile nyumba yenye alikuwa.
Na siwezi rudi huko.
Haizi rudi hapo. So if someone can support madhe, tutashukuru sana. Si ndio madhe? Je, utakaa hapa church milele?
Na sitakaa hapa.
So guys, if someone can support madhe, madhe amerudi poa. If someone can support madhe, atapate hata kama ni mahali pa kukaa, itakuwa poa, si ndio madhe? So nataka ueleze tu unatoka pande gani ndio juu maybe unaweza kuwa na fan hapo anatoka place the same place na wewe. So
Mimi upande wangu sehemu yetu yenye mimi nazaliwa, mimi ni upande wa Kakamega, Khwisero. Ndio kwetu. Kama kuna fani moja mwenye anatoka huko, basi tutajuana. Mimi ni wa huko na mimi ni Mluya. Lakini sai nimeokoka, nimebadilika.
amen.
Sasa hiyo mashetani imeniondokea tena, hata siitaki. Na niko kanisani, hata vile mnaona mimi mwenyewe niko kanisani. Sasa vile niko kanisani tena mtoto nimeletewa, niko hapo sasa na mtoto. Sasa na sitakaa tu kanisani kabisa kabisa. Vile Mungu ameniokoa, nitaendelea kushuhudia na nitaendelea kuambia wengi penye Mungu amenitoa.
Kweli.
Amen. Amen.
So guys, mmesikia vile madhe amesema anatoka Kakamega.
Amen.
Hata hiyo place ndio nimesema Khwisero, kama kuna mtu anajua Khwisero.
Khwisero.
Amen.
Yeah. Pia mimi ni Mluya. Pale natoka nitawaambia baadaye, nitawaambia hizi masiku zikisonga. Hawa pia ni sasa wewe ni nini? Wewe ni Moria.
Mi labda wagezi.
Yes, you can guess ya wa nasema yeye pengine mgezi yake.
Mi niko kote kote.
By the way, hii ni yenyu. Unajua nasikianga tu Muislamu mnini. Kwani hamna lugha, hamna ma tribes?
Kuna Waborana, kuna Wasomali, kuna Gari, Burji, wako different.
Sasa ni Mburji.
Mi ni Mborana.
Mborana. Hawa ni Mborana. So lugha yetu na hawa haiwezi pita, haiwezi endana.
Mm.
Pengine Kiswahili tu, si ndio? So guys manze, mmesikia vile Madhe amesema. Na hii life ukipata mtu amechange bado unashukuru, si ndio Madhe?
Mm, kabisa.
Pia mtu kubadilika si rahisi.
Mm.
Unaona, mtu kubadilika paka ipate ameamua. By the way, mi guys naweza ambia my story manze, mi sikuwahi amini ati mambo na kwenda kwa church, kwenda kufanya nini. But nowadays manze imebidi. Si ndio hawa? Hadi hawa ndio huyo hapa. Pia hawa hivyo hivyo. Hawa ni mtu alikuwa amezoea mosque, lakini sasa hivi umezoea kote kote.
Hata mimi nimeokoka guys.
Hawako kote kote. So hivyo hivyo tu unajua the more life inasonga ndo the more mambo inabadilika. Yeah. Unsi nipata sara hawa.
Hai. Hebu acha nyamaze, hebu tusikie kile amekuja kutuambia. Labda amekuja kutuambia. Kuna message labda.
Madhe usistuke, usiseme oh.
Pastor Sarah, umekuja kufanya nini?
Msijali, tulianza na nyinyi vita na bado tunapigana na tutashinda.
Mahali.
Madhe usiepe, sijaanza.
Hizo ni nini? Anasema nini sasa? Kumaanisha labda
Sijasikia vile
Amesema.
anakuwa na kitu fuatanga. Maybe labda kuna venye hata pia anasaidia.
Mm.
Umesikia venye amesema?
Mm.
Ati amesema tusikuwe na wasiwasi. Hii vita tumeanza na nyinyi na tutamaliza na nyinyi.
Mm.
Ama wewe unaonaje?
mimi nimechanganyikiwa.
Wewe uamini hadi church?
Mbona
Uamini hadi church na tuko kwa church.
Haki.
Hakuna pepo inaweza ingia kwa church. Hiyo nayo mimi naamini hiyo.
Mm. Hakuna
Labda huyu Pastor Sarah, labda kuna venye hata yeye ana nini? Anatusaidia ndo nini afanye revenge.
saidia. Mm.
Ama wewe unaonaje?
hebu enda kaa hapo nilikuwa nimekaa.
Sasa unaogopa?
Awe enda kaa hapo. Wewe jifanye tu uogopi. Wewe vitu na pia mimi saa hizi sitaki.
Hadi kwa church.
Umeona
Sasa umesikia vile ametuambia, amesema hii vita kuna sisi. Na amesema ameanza na sisi na atamaliza na sisi. Ama mimi nimesikia vitu zangu. Madhe wewe umesikia aje?
Amesema hivyo.
Umesikia, si ndio?
Mm. Nimesikia.
Basi ni hivyo tu.
Mm.
Tunakumbuka ile siku tukiwa na Bosco aliapia na hakutueleza chochote.
Tujipe tu imani. Tuwe tuna imani. Mimi na imani. Penye mmenitoa siwezi ogopa. Tutakuwa tuna imani kwa ajili niko kanisani. Kanisani siogopi. Siogopi. Sasa wewe usiogope. Uko tu sawa.
guys manze, na mimi nimechoka hawa guys. Wacha watu kuja tusaidiane kumaliza hii kazi iko hapa kwa church.
Guys, kwa kuosha church,
Kinini? Guys, tulikuwa kuosha church,
tunaosha hizo maviti,
ilikuwa tu niwapatie update kidogo tukinini.
tukiendelea na kazi.
So guys manze, acheni tumalizie hapa hivi. Na hata watu wanasumbua, acheni tumalizie hapa hivi. Na zidini kwa kia maombi yenu muhimu, maombi yenu itamsaidia. Pia sisi mtuombee. Tuombee. Alafu mkumbuke manze, our phone ya kurecord video imeharibika. If someone can help us, mwenye anaweza kupost manze, tuokolee hata kama tuongezee kitu kidogo tununue simu ya kushoot ya maana. Nashukuru sana. So tuonane.